Thirikari nene itongeretio ni county commander o amwe na machibo ni bathithitie mucemanio Nkubu na kuga bakambiriria kuthingata na kugwata endia ba thigara na nchobi indege ni watho.
Kushirikiana na wenzangu katika swala hili la pombe gushi, mihadarati na madawa ya vileo na madawa ya kulevya tuangamize. Lakini hasa wajibu wetu wa NEMA ni kuwahimiza wananchi wote ya kwamba baada ya kuburudika una wajibu wa kuona kwamba chupa ile ambayo umekuwa nayo umeitupa vizuri. Na niwahimize vijana ya kwamba takataka ni pesa. Ile ambacho wewe wafikiria ni takataka, kuna mwenzako ambaye anapata hela nyingi katika hiyo wewe ambayo umefikiria ni takataka. Kwa mfano, katika zile chupa ambazo mnapenda kuzitumia na kubeba, hasa mnaziita kakwota, vijana wakijipanga mpate nafasi ya kuziokota zile machupa. Kuna investors wengi ambao wangependa sana kuzitumia zile chupa kutengeneza bidhaa zingine. Niwakumbushe ya kwamba karatasi hizo bado zimepigwa marufuku. Wamama wa soko natarajia kwamba wanasikiza jambo hilo. Hivi karibuni tutaanza crackdown katika mashirika yote ambayo tunashirikiana nayo, tutafanya hiyo crackdown.
Akiaria na obisa wa Meru aja kaunti ya Meru nithiritwe akiuga cuba iu antu bakunywa nacio nchobi bagaita no bethirwe bakijiojaga na bakendia na bakona mbecha.
Fiwe. Okay, bwana sisi na wageni wale watu wako hapa na wananchi watukufu wa Mjamboni, tunawaambia wageni karibuni sana, sana hii mji wetu wa Nkubu. Tunapenda wageni sana. Yangu ni machache sana. Kwanza ningeomba wanabiashara, tafadhali kumbuka ya kwamba unapouzia customer wako kitu ambacho kinamdhuru, hivi karibuni atakuwa customer wako. Ukimpea bangi atatoka wazimu, na akitoka wazimu hataweza kufanya jambo la kupata pesa kuja nunua hiyo bangi tena. Pia ukimpea pombe mbaya au ukidhuru afya yake, huyo ataendelea kuwa customer wako. Kwa hivyo jali maisha ya customer wako, kwa sababu ndiye analea watoto wako, ndiye analipa rent ya nyumba yako. Ya pili, wale wanatengeneza pombe haramu na hiyo vitu ingine ni wachache sana, na shida sio hao, shida ni wale wanawajua na wanawaficha. Ninyi hao ndio shida kubwa sana, au ni wachache sana. Tukiwaingilia wataisha mara moja, lakini tunawaficha, tunawajua. Kwa hivyo ningeomba wananchi watukufu, pale unaona kitu ambacho kinatendeka kibaya, sema, na tumeambiwa utatangazwa. Ya mwisho niseme hivi, katika vita hivi ningeomba bwana sisi tujumuishe sana mapastors na mabishop wao hapa, kwa sababu ndio wanahubiri every Sunday, watusaidie kwa hii vita. Na ningeomba ili lisiwe jambo linakuja mwezi moja tunakaa kimya, tunaumia sana, inakuja tena. Ningeomba tuwe na mikakati kamili kuona kila wakati tunaongea hili jambo kwa wananchi na tunaingilia kuona watu wetu wanaweka kwa miili yao vitu ambavyo havidhuru afya yao.
Wa kuziongeza kupambana na pombe gusi, pombe haramu na mihadarati pia. Na kama shirika la NACADA ambao tuko under Ministry of Interior, si ndio tumepewa jukumu la kukuwa secretariat kurekodi na kuripoti yale yote yanayofanyika katika crackdown ambayo tutaanza siku ya leo hapa Meru. Na yale mengi kuhusu crackdown, ninaamini sisi wetu watatuelezea. Then wananchi, kitu nitawauliza, mna jukumu, Mtupatie habari mahali ambapo tunaweza pata zile vitu. Najua mnajua kama kuna mtu anatengenezea pombe mahali na amejificha, unaweza tuambia, hatutasema wewe ndio ulisema, ama uandike tu udrop hako kakitu umeandika kwa CC, tutafikiwa.
Sasa kwa wananchi, ukitaka kujua ubora wa bidhaa ambayo unatumia, chukua hiyo chupa ya pombe ama kinywaji chochote kile, angalia kama iko na lebo ya KEBS na nambari hapo chini. Chukua hiyo nambari jinsi ilivyoandikwa hapo kwa chupa, utume ujumbe fupi kwa nambari 20023. Ukituma ujumbe utapewa reply ama feedback. Hiyo ujumbe utakupatia jina la kampuni ambayo inatengeneza hiyo bidhaa, jina la bidhaa lenyewe, kama iko na pamiti ama imeidhinishwa kuuzwa, na ikiwa imeidhinishwa kuuzwa, je, ni halali ama hiyo permit ni valid? Kuja kwa ofisi, piga ripoti, chukue jukumu, tufanye utafiti mpaka tupate huyo mwenye anafanya hiyo biashara kama ako na kibali cha kufanya biashara kama hicho.
Afisa wa afya ya umma Meru, na ningependa kusema ambaye zoezi ambayo tuko nayo kwa sasa hivi ni muhimu sana, haswa kwa afya yetu. Yale maneno ambayo yamehusiana sana na hii mkutano tuko naye, mojawapo ni vileo alcoholic drinks, na serikali ya Kenya imeweka hiyo katika ratiba ya chakula ambayo inakubalika, food, drugs and chemical substances. Kwa hivyo chakula yoyote ni muhimu itunzwe, na katika sheria ya Kenya Cap 242 ina ratiba ambayo inazungumzia kwa usuli kabisa yale ambayo wale wanahusika na kupeana hii chakula wanahitaji kufanya, mojawapo ikiwa ni kuwa na cheti ama medical examination ambayo unahitaji uwe na barua ya daktari ya kuonyesha afya yako iko sawa, usiweze kusambaza ugonjwa kwa wale watu ambaye unapea hiyo chakula. Pia ningependa kusema huu ni wakati mgumu wa COVID-19, na kwa hivyo ule utaratibu ambao umewekwa na serikali ambao ni pamoja na kunawa mikono, ni pamoja pia na kukeep space inahitajika.
Kwa majina naitwa Sabina, nafanya na idara ya kupambana na bidhaa ghushi nchini Kenya. Leo tuko hapa kuwaelimisha kuhusu drugs ama madawa zile halali, si ile haijakubaliwa na serikali, yenye vile inafuata sheria vile inatakikana.
Hamjambo sana. Kwanza nishukuru serikali kubwa kwa sababu ya kuonelea hii mambo itendeke, kwa sababu sisi kama bodi ambayo inasimamia utumizi wa pombe katika kaunti ya Meru tunajua ya kwamba usalama wa watu ambao wanatumia pombe na usalama pia wanabiashara wetu ambao wako katika hiyo biashara ni muhimu. Ndio sababu sisi tukitoa license ambayo tumekupatia wewe mwanabiashara, tunatarajia ya kwamba utauza pombe, utauza bidhaa ambazo zimehitimu viwango ambavyo vimewekwa na serikali. Ya pili ni kwamba tukishapeana license, tunatarajia kwamba sheria ambayo inatumika wewe mwanabiashara utaitii, ili kuhakikisha wananchi wa Meru, wananchi wa Kenya ambao ndio wateja wako ambao wanakununulia, basi afya yao iko sawasawa, na wewe hautaweka katika kaunta yako wazi ama kwa siri pombe ambayo ni haramu, pombe ambayo haijahitimu viwango, alafu ikuje kuwa unauzia watu wetu sumu.
Thank you, Bwana Deputy County Commissioner. My name is Gumo Karuku, County Commissioner, Meru County. Kabla ya kusema Wajulisha wanachama wa kamati ya usalama ya kaunti ya Meru, ambapo hapa tuko na Richard. Huyu mzee anaitwa Richard ndiye mwandishi ama secretary wa kamati yetu ya usalama. Pia tuko na County Police Commander Bwana Nyaga ambaye aseme tu jina na hawa watu wa
Habari yenu wananchi. Kwa majina mimi naitwa Nyaga Mchungu, County Police Commander Meru. Sina mengi ya kusema, ni kusema hiyo maneno hiyo ya mihadarati, pombe ile mbaya, tumeanza vita yake na tutaimaliza. Kwa hivyo ni muhimu tushirikiane na nyinyi. Kama wewe ni mwenye inaitwa wines and spirits, uza ile masaa inatakikana, uza ile pombe inatakiwa kuuzwa hapo, sio ile ya mkato. Hiyo ya mkato hapo ndio tuko na swali nayo, hapo ndio tunataka.
wananchi. Kwa nini tumefika hapa siku ya leo? Tumefika hapa siku ya leo kwa sababu tunazindua mipango ya kupambana na pombe ambaye sio haramu na mihadarati na wale ambao pia wanaigiza vitu katika kaunti yetu ya Meru bila kufuata utaratibu ule umewekwa na serikali. Hii exercise itachukua siku 30 na tunaiita Rapid Results Initiative on Combating Substandard Alcoholic Drinks. Sana sana tunaangazia vileo, lakini si kusema ya kwamba tukipata mtu ambaye pia anavunja sheria kwa kuuza bidhaa ambaye hazitakikani ama bidhaa ambazo amezipata kinyume cha sheria, hatutachukua hatua. Lakini sana sana tunaangazia vileo, na tunategemea sana nyinyi wananchi kutupea habari, manake sio kuangamiza biashara vile chairman amesema, ni kweli, sio amesema, sio kuangamiza biashara. Kwa hivyo tungetaka kwamba tunapokagua mahali pa biashara ya vileo, pia tumepata ripoti ya kwamba yule jamaa kuna vitu ambaye anafanya ambaye hayapatani na sheria, ama kuna mtu ambaye anatengeneza pombe. Manake ile shida pia tuko naye ni kwamba mtu mfanyabiashara amepata license kutoka kwa serikali ya county kuuza pombe, lakini unapata kwake nyumbani pia anapika pombe kinyume cha sheria na anauza katika ile bar labda pale nyuma. Hao pia tutapambana na wao kulingana na sheria. Na kwa nini tunafanya hivi? Ni kwa sababu sana sana wakati ugonjwa ya COVID ilipozuka katika taifa letu la Kenya, pahali pa burudani sana sana watu waliambiwa wafunge ama waweke mikakati fulani, ambapo ikakuwa sana ngumu sana kufanya biashara pale katika bar ama kwa mahoteli. So watu walifanya nini? Walifungua masehemu ya kuuzia pombe kali, wines and spirits. Zimekuwa mingi sana. Na katika ile harakati pia watu wakapata nafasi ya kuuza bidhaa ambazo ni gushi za bandia katika zile sehemu za wines and spirits. Na pia kwa hivyo pia tutaangazia tuone ya kwamba kama area iko na wines and spirits mingi sana, wale ambao hawafuati sheria itabidi tufunge tu, kwa sababu pia tunataka kupunguza, zimekuwa too much. Yaani kila mtu ile business anaweza fanya saa hii ni wines and spirits. Kwa nini? Kwa sababu pale anaweza uzia watu bidhaa ambazo hajalipia kodi. Na kwa hii team pia tutakuwa na watu wa KRA ambao pia watakuwa wakiangalia kama zile bidhaa unauza umelipia kodi. Kodi lazima ulipe. Tunaambiwa kuna mambo mbili huwezi kuepuka katika hii dunia, kifo na kulipa kodi. Kwa hivyo mwenye anauza bidhaa na halipi kodi, hauna bahati. Kwa hivyo tutakuwa tunakagua, kuna kamati itakuwa iko katika county ambaye county commissioner ndiye chairman, alafu kuna kamati nyingine pia pale kwa sub county ambaye DC ndiye atakuwa chairman, lakini kazi yake ni kucoordinate tu, manake pale tutakuwa na watu ya county government, department yao ya pia ya public health, tutakuwa na watu ya KEBS iko. Kama wewe mwenyewe unatengeneza kitu ambaye haijafika ile kiwango inatakikana, alafu unalisha watu, watu wanaanza kuwa wagonjwa hospitali, we start overburdening Our health system. Watu wanapata magonjwa mengine ambayo inatokana na ile bidhaa wewe unawauzia. Bora tu utengeneze pesa. Hiyo ni makosa, haitakubaliwa kufanyika.
Hiyo packaging of alcohol drinks, ama mahali unaweka pombe yako, kulingana na sheria ya Kenya, iwe ni ya county ama the national government, haujaruhusiwa kupack pombe kwa chupa ya chini ya milimita 250 ml. Lazima iwe 250 kupanda juu. Ukipata sachet, maofisa wetu wa usalama, hakuna pombe inapakijiwa kwa karatasi ama chupa ya plastiki. Na nimeambiwa Meru huko, sijui ni wapi ndugu yangu, zimejaa hizo waragi na konyagi kwa sachet. Hiyo ni hatia, Kenya haturuhusu.
Nkiripotera Baite TV kuma Nkubu, gicigo mbunge gia South Imenti, mbita Mutuiri Siri Moja.